Kwake Yesu nasimama.
Kwake Yesu nasimama.
Ukiuelewa huu wimbo utaimba wa kumaanisha.
Ndiye mwamba.
Paza sauti yako pale.
Ukiuelewa huu wimbo utaimba wa kumaanisha.
Ndiye mwamba.
Ndiye mwamba.
Oh, oh.
Ni salama.
Ndiye mwamba.
Ndiye mwamba.
Salama.
Ni salama.
Paza sauti yako. Oh, kwake Yesu.
Kwake Yesu.
Kwake
Nasimama.
Ndiye mwamba.
Ndiye mwamba.
Ndiye mwamba.
Ni salama.
Ndiye mwamba.
Ndiye mwamba.
Ndiye mwamba.
Ni salama.
Kwa unyenyekevu mwambie tu Bwana.
Ndiye mwamba.
Kwa unyenyekevu tu mwambie
Ni salama.
Nyosha mikono yako tu juu tena. Nyosha tena mikono yako. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, jioni ya leo ninaondoa kila mateka kwenye uchumi wangu kwa damu ya Yesu. Hayo mateka yakaondoke leo, yakaniachie leo, yakaondoke leo, yakaniachie leo, yakaondoke leo, yakaniachie leo. Roho ya mateka, achia, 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 achia. Endelea kutamka achia, endelea kutamka achia, endelea kutamka achia, endelea kutamka achia, endelea kutamka achia. Hiyo roho ya mateka, hiyo roho ya mateka, hiyo roho ya mateka, hiyo roho ya mateka ipate kuachia, ipate kuachia, ipate kuachia. Omba, omba, pambana, pambana, pambana. Wenzetu walipambana, wenzetu walipambana, walipambana na maombi. Rapakanda rabasato, rapakoria mandorobosato, rapakanta rabasato, rapakanta rabasato. Pambana kabisa, ondoa roho ya mateka kwenye maisha yako. Pambana kabisa, ondoa kabisa. Rapakasa ramandorobosato, rapakoria mandorobosato, rapakanta rabasato, rapakantorobosato, rapakondarabasato, ripakantorobosato, rapakantorobokoria. Koma, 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 koma. Omba, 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 omba. Rapakandarabasato, rapakantarabasato, rapakantarabasato, rapakoria mandora, riandarabakaya mandora, rapakantarabasato, rapakantarabasato. Roho ya mateka ipate kuondoka leo, ipate kuachia leo, ipate kuondoka leo, ipate kuachia leo, ipate kuondoka leo, ipate kuachia leo, ipate kuondoka leo katika jina la Yesu. Piga pawa, piga pawa, piga pawa, piga pawa, tembea, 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 tembea. Sijapata bado wanaoomba mahali hapa, wanaomaanisha, wanaotamani kutoka leo, wangeendelea kuongeza spidi ya kuomba, ya kuomba, ya kuomba. Omba katika jina la Yesu. Omba rapasato, riandarabasato, rapakantarabasato, rapakantarabasato, ripakantorobosaya, rapakanta, rapakosa, riandarabasato, ripakantarabasato. Tunatangaza ulimwengu wa roho, roho ya mateka itoke, iachie, itoke, iachie, itoke, iachie, toka, toka, toka. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Roho ya mateka kwenye uchumi wangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, toka, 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 achia, toka, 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 toka. Endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea.
Fukuza kabisa, fukuza kabisa, fukuza kabisa, fukuza kabisa. Kemea, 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 karipia kabisa. Wanatoka, wanaachia tena, wanatoka, wanaachia tena, wanatoka, wanaachia tena, wanatoka, wanaachia tena. Rapakanda rabakosa randa rabakosa ndarabakoria rapakanda rabasato rapakanta rabasato rapakanda rabosato rapakondo robosato. Hiyo roho ya mateka inatoka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Pambana kabisa, pambana kabisa, pambana kabisa, pambana kabisa, pambana kabisa, pambana kabisa. Omba, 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 omba. Leo ni maombi, lazima tuombe hapa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya mateka inawaachia watu, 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 roho ya mateka kwenye biashara, roho ya mateka kwenye uchumi, roho ya mateka kwenye huduma, roho ya mateka kwenye kazi, roho ya mateka kwenye mashamba, kwenye mifugo. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ndiyo Bwana. Rapo sandarabakosa kandarabasakorobokosa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uliye hai, sifa, heshima na utukufu ni za kwako. Kanda rabasako, katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Ongeza tena makofi mengi mengi na vigelegele. Ongeza tena makofi kwa Bwana na vigelegele kwa Bwana. Amen, amen, amen. Naomba uketi kidogo, kaa kidogo niweze kuzungumza kidogo na wewe, alafu tutaendelea, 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 tutaendelea. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziho kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama,
Kwake Yesu ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama,
ndiye
ndiye mwamba ni salama.
salama,
Njia yangu, njia yangu iwe ndefu, yeye unipaye,
wokovu
Unipa wokovu
yote chini,
yote chini ya kisha nguvu zake zanitosha.
kwake Yesu.
Kwake Yesu nasimama,
Paza sauti yako mwambie, ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama,
mwamba, ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama.
nikiitwa hukumuni, rohoni
Na amani
nikivikwa haki yake,
nikivikwa haki yake, Ndiye mwamba ni salama.
Salama. Paza sauti yako, mwambie Bwana. Ndiye mwamba.
Ndiye mwamba ni salama.
Sijasikia bado, sijasikia bado. Oh, ndiye mwamba.
Ndiye mwamba ni salama.
Ni salama. Haleluya. Haleluya. Oh, kwake Yesu nasi mama ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba salama. Mwambie kwake Yesu nasimama. Kwake
Kwake Yesu
Nasi
mama,
Ukiuelewa huu wimbo utaimba wa kumaanisha.
ndiye mwamba,
Paza sauti yako pale.
Ukiuelewa huu wimbo utaimba wa kumaanisha.
Ndiye mwamba.
ndiye mwamba ni
Oh, oh.
salama,
Ndiye mwamba.
ndiye
mwamba
Salama.
salama.
Paza sauti yako. Oh, kwake Yesu.
Kwake Yesu nasimama,
Kwake Yesu. Ndiye mwamba.
ndiye mwamba ni salama,
Ndiye mwamba. Oh, ndiye mwamba.
ndiye
mwamba ni salama,
Ndiye mwamba. Kwa unyenyekevu mwambie tu Bwana.
ndiye mwamba ni salama.
Kwa unyenyekevu tu mwambie Bwana. Oh, kwake Yesu.
Kwake Yesu
Ay, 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 ay.
mama,
Ndiye mwamba.
Ndiye mwamba ni
Oh, rabakosaria mashaya.
salama,
Sijasikia bado ukimwabudu mwamba. Sijasikia bado ukimwabudu mwamba.
mwamba ni salama,
Ndiye mwamba.
ndiye
Bado sijaona watu wa Bwana. Kwa unyenyekevu mwambie, oh, kwake Yesu.
kwako Yesu
Ay, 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 ay.
nasi
mama,
Ndiye Bwana.
ndiye mwamba ni salama,
Ndiye Bwana. Ndiye Baba.
ndiye mwamba ni salama,
Ndiye Ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba
Kwake Yesu.
kwake Yesu nasimama,
Nasimama. Ndiye mwamba.
ndiye mwamba ni salama,
Ndiye mwamba.
ndiye mwamba ni salama,
Ya, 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 ya. Ay, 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 ay. Ndiye mwamba.
ndiye mwamba ni salama.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Hallelujah, hallelujah.
Kama Yesu ni mwamba uliye imara kwako, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hatuna mwamba aliye imara zaidi ya Yesu. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Amen. Asante. Mungu awabariki waimbaji. Ngoja niseme na wewe kwa dakika kama 10, alafu tuendelee na maombi mahali hapa. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuombe ombi moja ambalo ni kama kichwa cha somo cha leo, kulingana na somo ambalo Mungu amekuwa amekitupa mfululizo katika siku hizi 8, ikiwa leo ni siku yetu ya 4.
Leo nataka nizungumze na wewe jambo hili linalosema omba Mungu akupe kibali. Omba Mungu akupe kibali kitakachofanya usipate hasara. Omba Mungu akupe kibali kitakachofanya usipate hasara. Narudia tena. Omba Mungu akupe kibali kitakachofanya usipate hasara. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Esther sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 10. Kitabu kile cha Esther sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 10. Biblia inasema hivi: basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esther. Mfalme akamwambia Esther tena siku ya pili pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esther, dua yako ni nini? Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Mstari ule wa 3 unasema, ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu. Maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ninachotaka uone hapo, msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Lakini nataka nikurudishe nyuma kwenye ule mstari wa 3, unasema, ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, ikiwa nimepata kibali machoni pako. Nachotaka uone, Esther aligundua ya kwamba tayari amepata kibali. Nachotaka nikuoneshe mambo anayoyazungumza Esther baada ya kupata kibali, lakini na mambo ambayo aliyazungumza Esther kabla hajapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utofauti sana wa maisha ya Esther kabla hajapata kibali na wakati amepata kibali.
Kuna utofauti sana wa mazungumzo ya Esther au maongezi ya Esther au maombi ya Esther kabla hajapata kibali na baada ya kupata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize vizuri, itakusaidia. Tunapomzungumzia Hamani, Hamani ni miongoni ya watu ambao walikuwa wanatengeneza au walikuwa wanafanya Esther apate hasara, Mordekai apate hasara, lakini pia na mfalme apate hasara. Hamani alikuwa anatengeneza hayo mazingira, alikuwa anafanya hayo mazingira. Lakini ninachotaka nikuonesha hapa, kipindi chote na wakati wote na muda wote ambao Hamani anatengeneza mazingira watu wapate hasara, hakuna mtu ambaye aliyeweza kuongea kwa ajili ya Hamani. Majira yote, kipindi chote, kwa tafsiri nyingine, tangu Mordekai ameingia kwenye utawala, tangu Mordekai anaishi chini ya utawala pamoja na Esther, huoni mahali ambako Esther akiongea kwa ajili ya Hamani. Huoni mahali ambako Mordekai akiongea kwa ajili ya Hamani. Lakini tunakuja kuona Esther anazungumza kwa ajili ya Hamani baada ya yeye kupata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikuoneshe kitu kikubwa hapa kidogo, kwamba siku zote Hamani anatia hasara kampuni, siku zote Hamani anamtia hasara Esther, siku zote Hamani anamtia hasara Mordekai, lakini hatumuoni Mordekai akiongea kwa ajili ya Hamani anavyotia hasara. Hatumuoni Esther akiongea kwa ajili ya Hamani anavyotia hasara, wala hatumuoni mfalme akimshughulikia Hamani kwa namna ambavyo anavyotia hasara kampuni. Hatuoni. Lakini baada ya Esther kupata kibali na baada ya Esther kugundua ya kwamba tayari amepewa kibali, aliona kwamba ni majira yake yamefika ya kuzungumza kwa mfalme kwa habari ya matendo mabaya ya Hamani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ujumbe ambao ninaokusemesha leo unazungumza Mungu akupe kibali. Omba Mungu akupe kibali kitakachofanya usipate hasara. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanapata hasara lakini wamenyamaza. Walikuwa wanasumbuliwa lakini walikuwa wamenyamaza. Walikuwa wanapitia mateso lakini walikuwa bado wamenyamaza. Lakini Mungu alipoachilia kibali, kibali kilikuja na sauti juu ya Hamani. Kibali kilikuja na mamlaka ya kumwamuru Hamani aondoke. Kibali kilikuja na mamlaka ya kumuondoa Hamani aachie nafasi. Kibali kilikuja kushughulikia hasara inayopatikana kwenye kampuni ya mfalme Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hasara tunaweza tukapata kwa sababu hatuna kibali kinachoshughulikia tusipate hasara. Amen. Nisikilize vizuri, itakusaidia. Najaribu, nataka nizungumze tu kwa taratibu, nikutoe mbali kidogo. Nikutoe mbali kidogo. Kabla Esther hajapata kibali, alikuwa haoni kwamba wanapata hasara? Si alikuwa anaona eh? Mordekai alikuwa haoni? Alikuwa anafanyaje? Alikuwa anaona. Sasa nisikilize vizuri, itakusaidia. Kwa sababu Hamani alikuwa ni mtu ambaye anatumia ufalme mwingine. Ukisoma Katika Biblia na kwa uongozo wa Roho Mtakatifu na mafunuo ya Roho Mtakatifu utagundua kabisa kwamba Hamani hakuwa mtu mzuri. Amen. Kwa tafsiri nyingine alikuwa anaabudu miungu mingine, hakuwa mtu mzuri. Na kama alikuwa anaabudu miungu mingine, maana yake alikuwa ana uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha anampa macho ya kutokuona mfalme. Kwa tafsiri nyingine anampiga upofu asije akagundua, asije akajua ya kwamba Hamani anatia hasara. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Macho yake yalikuwa yamefunikwa, macho yake yalikuwa yamefungwa. Mfalme siku zote hajui, mfalme siku zote haelewi kama miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi chini yake yupo Hamani ambaye anatia hasara kampuni yake, anatia hasara watu wake, anatengeneza mazingira ya kupata hasara. Sasa baada ya maombi ya kina Esther yale ambayo ya siku tatu kavu, ilibidi Mungu apate kuachilia kibali kwa Esther ili Esther apate kibali kwa mfalme. Kibali gani hiki ambacho Mungu alikiachilia? Ni kibali kile kile ambacho alikuwa nacho Hamani kwa mfalme. Amen. Tunaenda pamoja. Mwanzoni Esther kabla hajapata kibali alikuwa hasikilizwi. Kabla Mordekai hajapata kibali alikuwa hasikilizwi. Aliyekuwa anasikilizwa ni yule ambaye alikuwa na kibali. Hamani alikuwa na kibali kwa mfalme, na ndio maana chochote alichokuwa anakizungumza mfalme alikuwa anafanya. Hata yale ambayo alikuwa anazungumza mabaya mfalme alikuwa anatekeleza. Aliandika barua, mfalme akatia muhuri ya kwamba watu wote wauawe. Alitia saini mwenyewe mfalme. Nataka unifuatishe. Alitia saini mwenyewe kwamba watu wapate kuuawa, akagonga muhuri mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Hamani alikuwa na kibali kwa nani? Kwa mfalme. Sasa maombi yalikuja yakapindua kibali. Yale maombi yale ambayo Esther aliyafanya yalikuja kupindua kibali. Jambo mojawapo ambao lilitokea kabla ya Hamani kushughulikiwa, kabla ya Hamani kufanyiwa chochote, jambo mojawapo, Mungu alifanya mageuzi, mapinduzi ya kibali. Kibali kile alichokuwa nacho Hamani kilihama kikaenda kwa Esther. Maombi yalifanya hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana jana nilitangaza nikasema leo tuwe na maombi, na ikiwezekana tufunge, na ikiwezekana tuje na sadaka, ili Mungu apate kupindua kibali ambacho kibali kilikuwa kinatumika upande kwingine kije kwenye upande wako katika jina la Yesu. Na mimi nataka nikwambie kibali alichokuwa nacho Hamani kipindi kile hakikuwa kibali cha Hamani peke yake, kilikuwa ni kibali cha kina Mordekai na kina Esther. Ila kwa sababu tu Hamani alikuwa anatumia uchawi na ushirikina, aliweza kuiba vibali vya watu, aliweza kubeba kibali cha kina Esther, aliweza kubeba kibali cha kina Mordekai. Lakini baada ya maombi, kibali kile kile ambacho kilikuwa kinafanya kazi kwa Hamani kikarudi kwa Esther katika jina la Yesu. Na mimi natangaza jioni ya leo, kibali kile kile ambacho kilikuwa kimepotea kitarejea kwako kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaopokea kibali tena kwa damu ya Yesu? Wako wapi wanaopokea mahali hapa? Ningesikia makofi na vigelegele. Acha Bwana wanyang'anye vibali wachawi, kibali kikuijie wewe kwa jina la Yesu. Acha Bwana wanyang'anye kina Hamani wa kwako, akupe wewe kwa jina la Yesu. Mungu aliyemnyang'anya kibali Hamani akamrejea Esther, atakurejeshea na wewe kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaopokea neno hili la kinabii? Ningesikia makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi wanaopokea kibali hapa? Ningesikia makofi na vigelegele kwa Bwana.
Ni maombi yangu jioni ya leo, Mungu akupe kibali ambacho kitakachofanya usipate hasara tena kwa jina la Yesu. Sema amina. Nisikilize sasa vizuri. Baada ya Esther kugundua ya kwamba amepata kibali, angalia maneno aliyozungumza kwa mfalme. Akamwambia, sikiliza mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, ninaomba unisikilize vizuri. Haja ya moyo wangu mimi mfalme ni hii, ni hii. Akasema hivi, nataka uone ule mstari wa 3, unasema, ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu, maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Esther anasema kwa kuwa nimepata kibali, ngoja nizungumze. Kama hujui mfalme, ngoja nikwambie, sisi hapa unayetuona mimi pamoja na ndugu zangu wote tumeuzwa ili tupate kufanyaje? Kuuawa. Sasa anasema hivi, msiba wetu, anazungumza hivi, tungekuwa tumeuzwa ili tuwe watumwa peke yake, mimi ningelinyamaza. Kwa tafsiri nyingine, nisingeongea, nisingezungumza chochote, tungevumilia, tungekubali kufanya kazi, tungekubali kutumikishwa. Lakini kinachoniuma, kinachonifanya nisinyamaze ni hii hasara ambayo ninayoiona kwenye kampuni yako, ni hii hasara ambayo ninaiona kwenye maisha yangu, ni hii hasara ambayo ninaiona kwenye vitu ambavyo Bwana umenipa. Kuna hasara kubwa ambayo inapatikana. Baada ya Esther kuzungumza hivyo, mfalme akasema, ni nani ambaye amefanya mambo haya? Esther baada ya kugundua asema, hey, hapa tayari vyuma vimeumana. Sema vyuma vimeumana.
Vimeumana vyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Vyuma vimeumana. Pale pale akamtaja Hamani. Haujawahi kuona mahali popote ambako Esther anamshtaki Hamani. Lakini baada ya kupata kibali akasema, mfalme, ingekuwa tunatumikishwa tu, ingekuwa tunafanya kazi tu bila kupata chochote, tungenyamaza. Lakini kuna kitu ninakiona, mfalme, ikiwa nimepata kibali. Manake Esther anajaribu kumwambia mfalme ya kwamba mfalme, kwenye kampuni yako, kwenye taasisi yako, kuna mtu mmoja ambaye tangu ameingia kwenye kampuni anatia hasara, anakutia wewe hasara, ananitia na mimi hasara. Esther anajaribu kusema ya kwamba kuna mtu mmoja kwenye kampuni yako hafai kitu chochote, tangu ameingia anaendelea kutia hasara. Kwa hiyo inachotakiwa mfalme asionekane kwenye kampuni, kama kuondolewa apate kuondolewa, kwa sababu mfalme alikuwa ameona kibali, alikuwa ameachilia kibali, alikuwa anaona kibali ndani ya Esther. Oh, maandiko yanatuambia mfalme akasema, yuko wapi huyu Hamani? Wasimamizi wakamwona Hamani mahali alipo, wakambeba na kumpeleka. Baada ya kumpeleka, mfalme akatoa tangazo ya kwamba yeye anayetia hasara apate kutundikwa juu katika jina la Yesu. Ili mfalme asiendelee kupata hasara, ni lazima Hamani atundikwe, ni lazima Hamani auawe, ni lazima Hamani aondoke. Na mimi natangaza jioni ya leo, wanaokutia hasara Bwana akawaondoe kwenye maisha yako. Wanaokutia hasara Bwana akawaondoe kwenye uchumi wako. Wanaokutia hasara Bwana akaondoe kwenye biashara yako. Wako wapi wanaosema adui zangu wanaonitia hasara wataondoka jioni ya leo? Ningeona makofi na vigelegele kwa Bwana. Acha Bwana.
Waondoe hao wote ambao wanaotia hasara, lakini kabla Bwana hajawaondoa lazima akupe kibali kwanza. Hauwezi ukazungumza Bwana waondoe kama hauna kibali. Esther alipopata kibali alitamka neno moja tu na Bwana akatenda. Na wewe katika jina la Yesu ninakuombea Bwana akupe kibali ili uwe na neno moja ukitamka linatokea kwa jina la Yesu. Wangapi wanapokea kibali jioni ya leo? Ndipo ambako maandiko yanatuambia huyo Ayubu nitamlizia, nitampa kibali, akishaomba atatoka kwenye mateka. Mabibi na mabwana, hata nishuke kidogo nitangaze, nimekuja kuwaombea katika jina la Yesu. Bwana awape kibali katika jina la Yesu. Mungu akiachilia kibali kwako ataondoa mateka kwa damu ya Yesu. Mungu akiachilia kibali kwako atakutoa kwenye mateka, hautapata hasara tena, faida yako haitazuiliwa. Wangapi wanasema faida zetu hazitazuiliwa tena? Wangepiga makofi na vigelegele. Wanaopokea kibali wangepiga tena makofi na vigelegele. Wako wapi wanaopokea kibali mahali hapa? Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu. Ukipokea kibali, hasara bye bye. Ukipokea kibali, hasara inaondoka kwako, hasara inaondoka kwenye biashara yako, hasara inaondoka kwenye kampuni yako, hasara inaondoka kwenye kazi yako, hasara inaondoka kwenye huduma yako. Wangapi wanasema hasara zinaondoka leo? Wangepiga makofi. Mazingira ya kuondoa hasara kwenye maisha yako. Maana yake hasara ikiondoka, huwaga inaondoka na watu ambao wanaotengeneza hasara. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua akiwabakiza watu ambao wanaotengeneza hasara, watatengeneza hasara ingine. Na ndio maana wote ambao walikuwa wanatengeneza hasara kwa Danieli waliliwa na midomo ya simba. Na ndio maana Hamani alitundikwa juu ya mti apate kuuawa, ili Mordekai na Esther waweze kupata faida kwa jina la Yesu. Lakini sio tu wapate faida Mordekai na Esther, mpaka hadi mfalme apate faida. Na mimi ninakuombea jioni ya leo, Mungu akupe kibali ambacho kitawaondoa wote ambao wanaotengeneza hasara kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Sijapata bado wanaonielewa, ninasema Mungu akupe kibali leo kitakachoondoa wote wanaotengeneza hasara na ukapate faida katika jina la Yesu. Ninatangaza tena jioni ya leo, kuanzia leo ukapate faida katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Simama mahali ulipo tuombe. Kamata sadaka yako nzuri. Kibali, kibali, kibali. Kamata sadaka yako nzuri ambayo nimezungumza jana, niliyozungumza jana. Tulianza na maombi, nataka tumalize na maombi. Amen. Simeshaelewa kitu tunachokiomba leo. Omba Mungu akupe kibali kitakachofanya usipate nini? Usipate nini? Ayubu alipoomba alikuwa na sadaka mkononi ambayo Mungu aliamuru marafiki zake wapate kumletea nani? Ayubu. Na maandiko yanasema hivi, Mungu alimlilizia Ayubu hapo alipoingia kwenye maombi ya kuwaombea marafiki zake. Kwa hiyo kumbe tunapobeba sadaka mikononi na tunapoingia kwenye maombi, naweza nikasema kwamba sadaka inaweza ikakupa kibali. Amen. Kabla hujapata kibali, kumbe sadaka inaweza ikakupa kibali. Kwa hiyo ukitaka kupata kibali, jifunze kuambatanisha maombi yako pamoja na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanatuambia msikate tamaa, msikome kwenye maombi, ombeni bila kukoma. Kama Yesu anasema ombeni bila kukoma, maana yake anajaribu kuzungumza tutoe sadaka bila kukoma. Amen. Tutoe sadaka bila, kwamba kitendo cha kusema kwamba umetoa sadaka leo nyingi haimaanishi ya kwamba kesho usitoe sadaka nyingi. Kitendo cha kusema kwamba mimi nilichangia sana kwenye kanisa, nilitoa sadaka sana kwenye jengo hili, haimaanishi kwamba sadaka ingine ikitangazwa kwamba usitoe kwa sababu ulishawahi kutoa. Hapana. Kama jinsi ambavyo Mungu anasema ya kwamba tuombe bila kukoma na wala tusikate tamaa, maana yake anataka pia hata kwenye sadaka tutoe bila kukoma na wala tusikate tamaa kutoa sadaka. Biblia inasema kitu gani? Kornelio aliomba, alikuwa ni muombaji sana, alikuwa anasali sana, lakini alitoa sadaka nyingi sana. Amen. Na siku moja Mungu akazungumza kitu gani? Akasema, Kornelio, Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika wapi? Mbinguni, na zimekuwa ukumbusho. Kumbe tunapoachilia sadaka ni kitendo mojawapo tunakifanya cha kumkumbusha Mungu kile ambacho tulichomuomba. Uliomba siku ya kwanza Mungu akupe gari. Kitakachomkumbusha Mungu si maombi peke yake, ni sadaka. Amen. Wachache hawajanielewa, wachache wamenielewa. Nasema hivi, siku ya kwanza uliingia kwenye maombi baba yangu. Mfano, natolea mfano baba yangu. Uliingia kwenye maombi, Mungu afanyaje? Akupe kazi. Amen. Akupe nini? Akupe kazi. Na ile siku ya kwanza ukamwambia Mungu, kwa sadaka hii ninaomba Mungu fanyaje? Unipe kazi. Lakini ukaamka kesho bado hujapewa kazi. Na kesho kutwa bado hujafanyaje? Hujapewa kazi. Kiuhalisia ni kweli utamkumbusha Mungu kwamba Mungu, ninaomba unikumbuke kwenye eneo la kazi. Hayo ni maombi. Lakini kitu mojawapo ambacho kitakachokufanya au kitakachomfanya Mungu akukumbuke ni sadaka utakayoendelea kuachilia kwa ajili ya lile ombi uliloomba mwaka jana ambalo bado halijafanyaje? Halijatokea. Na ndio maana maandiko yanasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana msikae kimya, wala msimwache akae kimya. Na maandiko yanasema hivi, kwa ajili ya Sayuni sita nyamaza. Alafu anatoa wito, enyi wenye kumkumbusha Bwana msikae kimya mpaka hadi atakapofanya imara. Kwa tafsiri nyingine, mpaka hadi atakapotenda Bwana. Anataka uendelee kuomba, anataka uendelee kuja kwenye ibada, anataka uendelee kutoa sadaka. Siku ambayo utakayokata tamaa kusema kwamba kama sadaka nimetoa sana na Mungu bado hajafanya, inawezekana siku hiyo hiyo ndio ilikuwa imefika siku ya mwisho ya Mungu kukutembelea wewe. Ungeachilia siku hiyo, Mungu ndio alikuwa amepanga kukutembelea kwa sababu ya sadaka ya siku hiyo. Najaribu kufikiri kwamba inawezekana ule mchana ambao Mungu alimtembelea Kornelio, inawezekana Kornelio alikuwa ametoka kutoa sadaka. Na ndio maana alikuja na majibu mawili kumwambia Kornelio, sala zako zimefanyaje?
Zimefika, lakini na sadaka zako zimekuwa nini? Ukumbusho. Sala zimefika, ila sadaka zimekuwa nini? Nasema hivi, sala zilifika wapi? Mbinguni. Sadaka zikawa nini? Narudia tena uelewe kwamba sala zinafika wapi? Mbinguni. Sadaka zinafanyika nini? Kwa hiyo kama umesaulika mali, kwenye biashara, kwenye uzao, kwenye kujenga, kwenye kununua gari, maombi yatafika wapi? Sadaka itakuwa ni nini? Kwa hiyo usije ukakata tamaa. Huwaga nawaambia watu mambo matatu ambayo hupaswi kuyaacha kwa Bwana. Jambo la kwanza, kumuomba Mungu. Jambo la pili, kumwamini Mungu. Jambo la tatu, kutoa sadaka. Vitu vingapi? Vitu vitatu hupaswi kuviacha kwa Bwana. Yaani hii ndio chakula cha kiroho. Ukitaka uendelee kunenepa, ukitaka uendelee kuishi, ukitaka uendelee kustawi, ukitaka uendelee kupendeza kuliko Mwakihanga hapa, mambo mangapi? Matatu yawe kwenye maisha yako. Kama jinsi ambavyo unavyosikia njaa ya chakula, ndivyo ilivyo iwe njaa kwako: imani, maombi, sadaka. Ukifanya hivyo, nataka nikwambie, kabla ya mwaka huu kuisha, kuna mabadiliko makubwa sana yatatokea kwenye maisha yako. Nasema kuna mabadiliko makubwa yatatokea kwenye maisha yako. Na mimi nakuombea hayo mabadiliko makubwa yaje kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Wangapi wanasema wanapokea mabadiliko mahali hapa? Pokea kwa jina la Yesu. Sasa kamata sadaka yako nzuri ambayo umekamata. Nataka tuombe kwa dakika chache, na mtumishi wa Bwana kamata maiki kwa dakika chache. Tumeomba sana mwanzoni, na hii angalau tutumie hata dakika 10 tunapomaliza tupate kuomba. Natamani watu wapate kibali, natamani watu wabarikiwe, natamani watu wainuliwe katika jina la Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, jioni ya leo nimekuja kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninasogea kwako na sadaka yangu. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, muweza wa yote, Bwana wa vita, Bwana wa vita, ninakuja kwako kwa jina la Yesu. Yako mahitaji niliyokuomba Bwana, yako mengi. Jioni ya leo ninakuja na sadaka ya ukumbusho. Unikumbuke, unikumbuke kwa jina la Yesu. Ninaomba kibali, ninaomba kibali, ninaomba kibali, ninaomba kibali kwa damu ya Yesu. Kila kibali kilichopotea kirejee leo kwa damu ya Yesu. Hicho kibali kinachofanya mahali pengine watu wafanikiwe kirejee kwangu. Narejesha leo, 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 narejesha leo kwa jina la Yesu. Kibali changu kirejee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Narejesha kibali, narejesha kibali, narejesha kibali, narejesha kibali, narejesha kibali. Hebu rejesha kibali, omba, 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 rejesha kibali. Oh, tamka tu hayo maneno, tamka tu hayo maneno, tamka tu hayo maneno ya kwamba kibali changu kipate kurejea, ya kwamba kibali changu kipate kurejea, kipate kurejea, kipate kurejea. Rapa santo robosato, rapa kanto robosato, rapa kanda rabasato, ripa kanto robosato, rapa kanta rabasaya, ripa kanta rabasato. Omba, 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 kibali chako Kurejea, kibali cha kufanikiwa kipate kurejea, hicho kibali kipate kurejea, hicho kibali kipate kurejea, hicho kibali kipate kurejea. Rejesha, rejesha, rejesha. Nipate waombaji jioni ya leo, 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 nipate waombaji jioni ya leo wanaotamka rapasanto rapakanto robosato ripakanto robosato rapakanto robosato rapakanto robosete rapakonta rabasato ripakanta rabasato. Omba, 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 omba. Hicho kibali, hicho kibali, hicho kibali, hicho kibali, watu wapokee. Watu wapokee, watu wapokee, watu wapokee. Pokea kibali, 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 pokea kwa damu ya Yesu. Hebu nyosha mikono kwa juu. Unajua sioni watu wakiomba, sioni watu wakiomba. Nisikilize vizuri, itakusaidia. Esther ilimuuma sana kuona wanapata hasara. Amina. Hivi unafurahia kupata hasara kwenye maisha yako? Unafurahia kuiona hasara kwenye kanisa? Hivi ushawahi kujiuliza ndani ya miaka 10 tangu umeanzishwa mtaa, ushaiwaza ni hasara gani ambayo tumeipata? Miaka 10 tuko hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vitu ambavyo mlivyovifanya ndani ya mwezi mmoja, ndio utakuja kugundua kwamba miaka 10 mpata hasara kiasi gani. Amen. Simuona vitu vimepatikana ndani ya mwezi hivi, vyombo hivi, mwezi mmoja. Kanisa linapendeza mwezi. Sasa piga tathmini, kama mwezi mmoja mna uwezo wa kufanya vitu hivi mnavyoviona hivi, je, mmepata hasara gani? Hasara ngapi ndani ya miaka? Kwa tafsiri nyingine, kama Mungu alikuwa amewapa uwezo wa kufanya vitu hivi mwezi mmoja, maana yake mwezi mmoja mara miaka. Okay, jaribu kufikiri pamoja na mimi. Mwaka mmoja na miezi mingapi? 12. Mwezi mmoja mmefanya vitu kama hivi, si ndio? Mwezi huu fanya mara 12. Kwa mwaka huu mmenunua vyombo vya milioni ngapi? Milioni 7. Kwa haraka haraka nikiangalia hapa vyombo vya milioni 7. Na mambo haya kukarabati hapa unaweza ukasema inaweza kama imefika milioni kama 8 ndani ya mwezi, mara miezi 12 mnakuwa mmefanya kitu kikubwa sana kwa mwaka mmoja. Sasa piga hesabu huo mwaka mmoja mara miaka 10. Mbona hasara mlioipata? Hasara sio tu kwamba kupata vitu vikaharibiwa. Hasara kubwa mojawapo ni hii: ilitakiwa upate mafanikio makubwa ndani ya huo mwaka, lakini hujapata. Amen. Ilitakiwa muwe mbali sana, muwe mmefanya mambo makubwa sana ndani ya miaka 10 iliyopita, lakini hayo mambo hamjafanya. Maana yake hii tunahesabu ni hasara. Ndio hasara ambayo huyu Daniel aliipata pia. Miaka yote anaishi anafanya kazi, wanaopata faida wengine, mpaka hadi kwenye mstari mmoja tu, mstari wa 28 ndio unaeleza mafanikio ya nini? Ya Daniel. Hii mistari yote haionyeshi mafanikio ya Danieli. Kwa tafsiri nyingine, mistari yote hii inaonesha mapito, inaonesha changamoto, inaonesha vizuizi, inaonesha vikwazo, inaonesha kukataliwa, inaonesha kuchukiwa, inaonesha kutawaliwa, lakini mpaka kwenye ule mstari wa 28 ndio inaonesha Danieli akafanyaje? Akafanikiwa. Kwa tafsiri nyingine, tangu ule mstari wa 6, sura ya 6 na kuendelea, hatuoni Danieli mahali ambako amezuilika tena.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini tangu sura ya kwanza anapitia mapito, anapelekwa kwenye moto, anazuiliwa mpaka hadi kumwabudu Mungu. Kuna watu wanazuiliwa mpaka hadi kuja kwenye ibada, wapo wanazuiliwa. Sasa tunapoingia kwenye maombi, mtu unaomba tu yani kama vile yani kawaida kawaida, mtumishi wa Bwana. Mimi hapa nataka nikwambie, nimechoka kuona hasara kwenye makanisa. Nimechoka kuona hasara kwenye maisha yako. Nimechoka kuona hasara hata kwangu mimi mwenyewe. Sema amina. Mimi mwenyewe na historia ya miaka 10 tangu nimeokoka. Huu ni mwaka wangu wa 10. Lakini nikiangalia tangu kuokoka kwangu mpaka hadi sasa ni hasara mtupu. Nina miaka 10 tangu nimempata Bwana ambaye Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali, na sisi tunatembea na nani? Tunatembea na nani? Tunatembea na Bwana. Kama Bwana fedha na dhahabu ni mali ya kwake, na sisi tuna Bwana, maana yake na sisi lazima tuwe na nini? Na fedha na dhahabu. Swala la kujiuliza, tunazo? Ndani ya miaka 10 gari la milioni 30 huna. Alafu Bwana ni Bwana wako. Alafu huyo Bwana fedha na dhahabu ni mali zake. Alafu anasema ninyi mkikaa ndani yangu na mimi ndani yenu. Maana yake tunakaa ndani ya Yesu ambaye ni Bwana, fedha na dhahabu ni mali ya kwake. Alafu na yeye anakaa ndani yetu. Maana yake tunambeba Bwana ambaye fedha na dhahabu ni mali ya kwake. Kwa hiyo kama tumembeba Bwana, maana yake tumebeba fedha na dhahabu na mali zake. Swali langu la kujiuliza, hizo mali, hiyo dhahabu tunayo? Yaani tumeishia tuna Bwana lakini hatuna fedha na dhahabu. Vipi? Season 3 inakuja katika jina la Yesu. Sasa tunapoingia kwenye maombi lazima tutafute nani anayetutia hasara, anayesababisha tusiwe na fedha, anayesababisha tusiwe na dhahabu, anayesababisha tusiwe na mali. Kwa sababu Biblia inasema mlisi akiwa mtoto. Sisi ni watoto wa Mungu, kwa hiyo ni walisi. Tunalisi nini? Okay, imani yetu imetokana na imani ya baba yetu Ibrahimu. Mtafute Ibrahimu, alikuwa na nini? Fedha na dhahabu alikuwa nazo, alikuwa tajiri. Na sisi ndio watoto wa Ibrahimu. Watafute watoto wa Ibrahimu, mtafute Isaka. Alikuwa kawaida kama mimi. Fedha na dhahabu alikuwa nayo, mali alikuwa nazo, kama magari alikuwa nayo, uchumi aliokuwa nao alikuwa nao. Hasa tunafeli wapi? Kuna watu ambao wanaotia hasara, miaka 10 wametia hasara. Tunatamani wang'oke katika jina la Yesu. Nimesema tunatamani wang'oke katika jina la Yesu. Kiharaka ninatamani wang'oke katika jina la Yesu. Ndani ya mwaka mmoja vilivyozuiliwa vikaonekane katika jina la Yesu. Vilivyoshikiliwa ndani ya mwaka mmoja vikaachiliwe kwa jina la Yesu. Mungu akahesabu miaka 10 tuliyoipoteza. Mungu atupe vitu kwa mwaka mmoja vya miaka 10 kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaopokea vitu vya miaka 10? Pigie Jehova makofi na vigelegele. Hivi mna hasira kama mimi ninavyoiona? Mnapata ufunuo kama ninavyoupata watumishi wa Bwana? Mnaelewa ninachokielewa? Mnaanza kuona ninachokiona? Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leo hii yoyote yeyote anayesababisha hasara kwenye maisha yangu, napiga, napiga, toka, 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 achia, achia, ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, leo hii, yoyote yoyote aliyesababisha hasara kwenye maisha yangu, napiga, piga, toka, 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 achia, achia, ondoka kwenye maisha yangu, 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 kwa leo,
Pigwa leo, achia leo, Achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo. Endelea kuomba, omba, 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 omba. Piga wanaotia hasara, piga wanaotia hasara, piga wanaotia hasara, ondoa kabisa kwa jina la Yesu.
Kristo. Hiyo roho ya hasara, hiyo roho ya hasara, piga hiyo roho kwa jina la Yesu, piga hiyo roho kwa damu ya Yesu. Wakati unaleta sadaka yako hapa, endelea kupiga hiyo roho, endelea kupiga hiyo roho, endelea kupiga hiyo roho, endelea kupiga hiyo roho katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya hasara, hiyo roho ya hasara, hiyo roho ya hasara, kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Njoo huku naomba, njoo huku naomba. Ukikataa hiyo roho ya hasara, halafu rudi kwenye nafasi yako, uendelee kuomba kwa jina la Yesu, uendelee kuomba kwa damu ya Yesu, uendelee kuomba kwa jina la Yesu. Naomba e Bwana, naomba e Baba, naomba e Mfalme, naomba e Kristo, hiyo roho ya hasara ambayo imetesa e Bwana kanisa, imetesa watu wako, imetesa familia zao, imetesa watoto wao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Omba, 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 kataa hiyo hasara, kataa hiyo hasara, kataa hiyo hasara, kataa hiyo hasara, kataa hiyo hasara kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba sasa, endelea kuomba sasa, endelea kuomba sasa, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Nataka kila mtu hapa anaomba, nione kila mtu anaomba, nione kila mtu anaomba, anayesema nakataa hasara, anayesema nakataa hasara, anayesema nakataa hasara. Tumepata hasara imetosha, tumechezewa imetosha. Ayayayayaya, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na mimi naomba hapa, na mimi naomba hapa, na mimi naomba hapa, upako, upako wa watu Bwana, upako wa kwako, upako wa kwako, ukashuka, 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 ukashuka. Watu waliokamatwa, watu waliokamatwa, watu waliochezewa, watu waliocheleweshwa kama kina Danieli. Leo Bwana, kwa jina la Yesu, hizo roho ambazo zimewachezea na kuwachelewesha kwa jina la Yesu, pigwa, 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 piga hiyo roho sasa, piga, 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 kamata nyundo, kamata upanga, hizo roho ambazo zimekuchelewesha, iwe ni mapepo, iwe ni uchawi, iwe ni uganga, iwe ni majini, iwe ni misemo, iwe ni miungu. Piga, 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 piga hiyo roho sasa, piga, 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 kamata. Nataka kuona watu wanapiga, watu wanapiga, watu wanapiga, watu wanapiga, watu wanapiga. Mama omba, baba omba, kaka omba, dada omba, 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 omba. Hapa lazima uchomoke. Ayayayayaya, hapa lazima uchomoke, hapa lazima uchomoke, hapa lazima uchomoke, hapa lazima uchomoke, hapa lazima uchomoke. Upako, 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 upako unatembea hapa, unatembea hapa, unatembea hapa, unatembea hapa. Bado, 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 bado sijaona watu hapa, bado, bado, bado sioni ile nguvu ya maombi, ile nguvu ya ombi inayotakiwa, ile nguvu ya maombi inayotakiwa. Watu wanaomba hapa, watu wanaomba hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na mimi Baba naomba leo, hiyo roho ya kupata hasara, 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 toka, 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 toka katikati yetu. Achia kanisa, achia watu hao, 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 achia watu hao. Toka, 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 achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, tunaomba roho Bwana, upako wa kuongezeka, upako wa kuongezeka, upako wa kuongezeka, upako wa kuongezeka, upako wa kuongezeka leo. Uende na watoto wako, uende na watoto wako, uende na watoto wako, uende na watoto wako, ukae na watoto wako. E Mungu uliye hai, kila aliyekuja hapa tunaikataa hasara, tunaikataa hasara, Tunaikataa hasara, tunaikataa hasara kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema ee Yesu, sema ee Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila roho, kila nguvu, kila roho, kila nguvu inayoleta hasara kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, toka, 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 achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale mapepo, ule uchawi, ule uganga, kwa jina la Yesu, siku ya leo pigwa, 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 pigwa. Unaachia, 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 unaachia kwa jina la Yesu. Yale mapepo yaliyojificha katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, yanayofanya nipate hasara leo, niachie, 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 niachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninaomba leo upako huu uende mpaka kwenye biashara, mpaka kazini, mpaka kazini, mpaka kazini, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Yesu, e Yesu, naomba leo, naomba leo kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Mungu aliye hai, nyamaza tu. Nguvu ya Mungu inatembea saa hii. Nguvu ya Mungu inatembea saa hii. Kama kuna mtu hapa anapata hasara, kama kuna roho inakufanya upate hasara, kama kuna nguvu inakufanya upate hasara, kama kuna roho inakuchelewesha, kama kuna roho inaleta uharibifu, kama kuna roho imekurudisha nyuma, katika jina la Yesu, na iamuru hiyo roho, na iamuru hiyo roho, na iamuru hiyo roho, na iamuru hiyo roho, toka! Yes, haraka, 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 kwa jina la Yesu. Pick. Yes. Pick. Yes. Acha haraka, acha haraka, acha haraka, acha haraka, acha haraka. Umekamata vitu vyao, umekamata maisha yao, umekamata vitu vyao, umekamata maisha yao, umekamata vitu vyao. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu kwa jina la Yesu, Mfalme kwa jina la Yesu, leo ni mwisho hasara, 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 ni mwisho hasara. Toka! Yes. Unaachia haraka, unaachia haraka, unaachia haraka, unaachia haraka, unaachia haraka, unaachia haraka. Pa! Toka, toka, Pash, toka. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Piga, toka, piga, toka, haraka, haraka, na kuua, na kuua, na kuua, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga, toka, piga, toka, kwa jina la Yesu Kristo. Piga, toka, piga, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo roho ya hasara, piga chia, piga chia, piga chia, pa, toka. Yes, toka, toka, piga, chia, chia, chama chake, chama chake, chama chake, chama chake, piga chia, piga chia, pa, toka. Haya, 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 unaondoka, unaondoka. Na hesabu 1 mpaka 3. Umekwisha kumwachia, umekwisha kumwachia, umekwisha kumwachia.
Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Pa! Yes, hiyo roho inaondoka. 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 Hautazuilika tena. Hautazuilika tena. Hautazuilika tena. Hautazuilika. Pa! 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, Bwana uliye hai, namwombea dada huyu. Barikiwa. Mambo yako yawe mepesi, vitu vyako viwe vyepesi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo historia yako ikabadilike, maisha yako yakabadilike kwa damu ya mwana kondoo, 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 na kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya hasara piga, toka, toka kwa damu ya mwana kondoo, piga chia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga, toka haraka, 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 haraka. Macho dada, macho dada, macho dada, macho dada, nasachia pa, toka, toka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka, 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 toka. Na kuona umekamata kitovu chake, umekamata kitovu chake, umekamata kitovu chake, haraka, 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 na kunyonga, na kuua, na kuua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pa, toka, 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 piga kichwa, piga kichwa, hara, haya, fungasha, ondoka, safari, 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 pa, toka, pa, toka, pa, toka, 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 omba naye, piga, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya hasara, hiyo roho ya hasara, piga, toka, piga, toka, kwa jina la Yesu Kristo, piga, toka, piga, toka, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, pa, pa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, e Bwana uliye hai, katika jina la Yesu, panya, panya, roho ya kupata hasara, roho panya, panya, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, panya, panya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo roho panya, panya, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ni wewe Yesu, hakuna mwingine. Sema ee Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninatangaza sitapata hasara tena, sitapata hasara tena, sitapata hasara tena, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia leo, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Piga makofi mengi kwa Bwana. Piga makofi mengi kwa Mungu aliye hai. Piga makofi, hayo makofi hayatoshi. Ningesikia kina mama akipiga vigeregere hapa. Ningesikia kina kaka akipiga miruzi hapa. Watu ambao wanasema hawatapata hasara tena, hawatapata hasara tena. Ongeza tena makofi ili wachawi wasikie, ili waganga wasikie, ili mapepo yasikie. Na mimi natangaza hapa, watu wa kiharaka hatutapata hasara. Wewe hutapata hasara, familia yako haitapata hasara, watoto wako hawatapata hasara. Utabarikiwa unapoingia na unapotoka. Sema amen. Bado sijaona watu ambao wanasema hawatapata hasara tena, hawatapata hasara tena. Waseme amina, waseme amina. Halafu gonga na wawili watatu walio karibu na wewe, ambia ya kwamba hautapata hasara, hautapata hasara tena. Gonga na wawili watatu hapa katika jina la Yesu, hautapata hasara, hautapata hasara tena. Aya, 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 aya. Naona watu wakiharaka hapo wamelala. Aya, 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 aya. Na mimi nakuombea, pokea upako, upako wa kuongezeka, upako wa kuongezeka, upako, upako. Watu wakiharaka, Pokea upako, upako wa kuongezeka. Sema naongezeka.
Amen.
Sema naongezeka tena.
Ongezeka tena.
Sema naongezeka.
Ongezeka tena.
Ah. Hey. Hebu msalimie jirani yako tena, mwambie jirani, kuanzia leo umeongezeka, Umeongezeka, Halafu piga makofi kwa Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Jirani, kuanzia leo umeongezeka. Umeongezeka.
Sema amina.
Amen.
Mwambie jirani, usinichukulie poa.
Jirani, Usinichukulie poa.
Kuanzia leo nimeongezeka, Nimeongezeka.
Kuanzia leo nimeongezeka. Nimeongezeka.
Kuanzia leo, mimi ni mbarikiwa.
Kuanzia leo mimi Ni mbarikiwa.
Halafu ongeza makofi watu waliobarikiwa hapa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sema amen.
Amen.
Amen. Amen. Unaweza ukaketi kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana wakati waimbaji umesimama hapo hapo. Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa? Tupungane mkono.
Hallelujah, hallelujah.
Na mimi nataka nikwambie mtumishi wa Bwana wewe uliyekuja hapa, maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen.